Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kuweza kufanya kila kitu kwa ajili ya mwanae Naseeb Junior. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakieleweka sana kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa waki appreciate sana na wamekuwa wakiwa juu sana na wamekuwa pia wakitafuta kila hali ili mradi Naseeb Junior aweze kuonekana. So bwana, mtu mmoja pia ameweza kulitambua hilo hapo na Tanasha Donna Oketch ameweza kumposti. So kama unataka Tanasha Donna Oketch akupende, basi wewe endelea kumpenda Naseeb Junior. Hapo ndipo ambapo utaona ni mapenzi gani ambayo Tanasha Donna Oketch anaweza akakuonyeshea, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa waki appreciate sana, lakini pia wamekuwa wakipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake, hasa kwa mtoto wake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikijionyesha wazi na mtu yoyote asingeweza kupinga, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya basi ni kuhakikisha kwamba Naseeb Junior amekuwa akiishi maisha ya amani, lakini pia maisha ya raha bila kumbughudhi wala bila kumgasi kwa chochote kile, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Naseeb Junior. So Naseeb Junior aliweza kupostiwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Miss Juju, ambapo aliweza kuweka kopa kopa, lakini Mama NG. So Mama NJ bwana ndio jina ambalo Tanasha Donna Oketch limekuwa likimpenda sana, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu kutokana na vile ambavyo Naseeb Junior ambavyo amekuwa akilelewa, lakini pia amekuwa akipendwa sana na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo unaweza kuona is a big things, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiamini katika vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye, na mtu yoyote yule lazima angeweza kurespect kila kitu kile ambacho kingeweza kutokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch lazima apewe respect kama vile ambavyo watu wengine wamekuwa wakipewa respect, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangamka sana na amekuwa akieleweka sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch bwana anaendelea kumlea Naseeb Junior na Naseeb Junior anaendelea kukua vizuri kabisa, na mtu yoyote yule lazima angeweza kukubaliana na kitu hiki hapa. Na Naseeb Junior bwana ni mmoja kati ya watu ambao ama watoto ambao kusema za ukweli wameweza kukua katika hali nzuri ambayo kila mmoja lazima angeweza kumpenda, lakini pia kila mmoja angeweza kumshabikia Naseeb Junior kwa sababu hanaga kusema za ukweli vitu ambavyo unaweza kusema kwamba amepitia shida nyingi sana, kwa sababu mama yake amekuwa strong sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior kutokana na vile ambavyo ameweza kufanana sana na baba yake. So unaweza kuona the way Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda sana mtoto wake, lakini pia amekuwa akimpa matunzo mema sana. So bwana Tanasha Donna Oketch always akiwaga katika ubora wake, basi huwa ni bonge moja la mwanamke pia ambaye anaonekana na anaonyesha yale matumaini ya kwamba yeye kama yeye ni mmoja kati ya wadada ambao wangeweza kutimiza ndoto zake bila kutumia vitu ambavyo havifai katika jamii yake, lakini pia ameonekana akipigania maisha makubwa sana kwa ajili ya mwanae Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akijivunia sana Tanasha Donna Oketch, na kimekuwa kikikaa katika masikio ya watu na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la genius, mwanamke ambaye yupo very very genius na yupo strong enough, na kila mmoja hilo lazima alitambue kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the best female artist ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana na kila mtu, lakini pia kila mtu amekuwa akikubali zile hustling na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kumwambia vitu ambavyo havieleweki, lakini mtu yote pia angeweza kuwa pamoja na Tanasha Donna Oketch at any situation. So bwana Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumpenda Diamond Platnumz, lakini pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanajiuliza kwamba ikiwa mtu at the same time huyo huyo anakupenda, lakini pia at the same time Mtu huyo huyo pia hakupendi, basi ni kitu ambacho Zari ndicho ambacho kimekuwa kikimsumbua sana, na ikionekana kabisa kitu hiki hapa amekuwa akimlenga Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki kabisa katika mahusiano ambayo yupo Zari the Boss Lady, lakini pia katika mahusiano ambayo yupo siku zote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya baby mamas wa Diamond Platnumz kushindwa kuelewa kabisa kwamba wapo katika thamani gani au wapo sehemu gani katika mahusiano yao. So ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima tu angeweza kujiuliza mara kumi kumi. So Zari kama vile kweli wiki hii hapa kweli ilikuwa ya moto sana kutokana na ile situation ambayo iliweza kumkuta mwanaye, ambapo mwanaye aliweza kujitangaza kwa yeye ni gay, na kitu hicho hapo kikawa ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana kichwa, kwa sababu mzazi yoyote yule asingekubali mwanaye awe katika situation ile pale, na ndio maana Zari the Boss Lady ni kama vile alimkuta na akaweza kuongea maneno hayo hapo ambayo aliweza kuongea. Lakini all in all bado tutabaki pale pale kuona kwamba Zari ni moja kati ya wanawake ambao ni majasiri sana, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijirespect sana na wakiamini kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea ni sake of God, na kitu hiko hapo ndio kitu ambacho siku zote Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya na kimekuwa kikiwa mtambukwa kwa mtu yoyote ule. So bwana Zari ni mmoja kati ya watu ambao lazima waaminike tu, lakini pia kila mmoja lazima atambue kitu ambacho amekuwa akifanya Zari ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwa na thamani kubwa sana na pia vikieleweka sana katika jamii. Zari anazidi kutudhihirishia kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kukua, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na ni moja kati ya watu ambao mwenyewe amekuwa akijikubali sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika maisha. Ni kweli kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana kila mmoja asingeweza kumwataki Zari kama vile ambavyo mtu yoyote angeweza kumwataki, bali kila mmoja tu angeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari amekuwa akipendwa, lakini pia amekuwa akijikomiti kwa kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Na hapo ndipo utaona Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani, lakini pia Zari the Boss Lady amekuwa na heshima kubwa gani katika jamii. So kitu hicho hapo sio kitu ambacho unaweza ukachukulia poa ama ukachukulia easily, lakini lazima tu uamini kwamba Zari ni. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimekuwa nikikuambia, kwa sababu nimeweza kusogezea update zote zile ambazo wewe kama wewe ulikuwa haujui, lakini nimeweza kukufafanulia, nimeweza kuambia kila kitu. So unachotakiwa kukifanya wewe sasa hivi ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ebana, we are live on trends.